Advice ni kama uko na mling kama hizi. Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona? Anaweza nipea tu advice kimaisha, unaona? Hiyo naweza kubali. Lakini hauna mling kama hizi. Bado anataka kuni advice. Anaweza kulipia rent na mling moja tu. Bado
Ah, naweza kulipia rent na bling moja tu.
anataka kuni advice. Ndakulipia rent kijana.
Nitakulipia rent kijana. Mdomo imezoea
Ndapeleka manzi yako date na wewe na manzi yako na wapeleke date huko. Either way, sina mambo na msee. Ni kuongea tu, ni venye tu niligrow Kayole mdomo inazoeanga kuongea matope.
kuongea matope. Okay, if I was Tipsy G, mi najua mali Tipsy G yako sahi. Oh, revive that nigga, revive that nigga, revive that nigga.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii
Boys wetu wame toxic, toxic, toxic. Toxic niliwaambia someone take his phone away, but ni kama hizi sikiza, okay? Kujeni hapa.
Get over here!
Okay? Uga there, uga there, uga there. I think kiburi yake now everything is reflecting on his music. Everything is reflecting on his music. Kama venye mnaona hapa, okay, leo ni 10th October. Alitoa audio ya hii Euphoria juzi na nikireact kwa hiyo audio nikasema, hey, nilingoja hata the following day juu nimezoea Gadhe akitoa audio leo, kesho ndiye anatoa video, but hakutoa hiyo video. But funny enough, niliwaambia wasanii ungoja Friday sana, especially the prominent artists, wale wasanii wanajulikana wanangojanga Friday. So leo, today being the public holiday, naona hiyo Euphoria inatokea 5 o'clock, 5 p.m. na siwezi bother kureact to hiyo vida, okay? Siwezi bother kureact kwa hiyo vida. Siwezi jisumbua, siwezi jisumbua, siwezi jisumbua. Okay? Hizi story zake za mbling, hizi story zake za kuingia IG, za kuingia IG kuambia wasee, hey, nyinyi hamkupata plaque mbele yangu ama nini, it's catching up. It's not being reflected upon his music, okay? It's now being reflected upon his music. Kuna clip nimeona on NGC. Hii clip yake, hii clip yake hapa, hii clip yake, okay?
Kwa venye wanajua.
Umse literally anaingia IG, apparently from my other sources, especially someone like VG, okay? Especially from Vigilante. Umse anaingianga IG, anaingia IG live 3 minutes hivi, 5 minutes, anaondoka. Anairudi tena, anaondoka. Like umse, hizi story, it's now being reflected upon his music, okay? Na kabla to react to his stuff na vitu zingine za ufala, okay? Big shout out to Enoch Kanda na Justin G. Justin G. Okay, they walifanya mambo yao, they sent a small donation which, man, it keeps the fuel going. It keeps the fuel going. So kuna hii namba iko hapa yenye inapaswa kuwa inatokea juu ya screen in case you want to support this platform. I keep saying, man, I keep saying this channel is not sponsored by big brands. No sponsors, no shortcuts, just real stories, real artists, real fans. So tuna grow stuff pamoja, one video, one voice, one supporter, one supporter at a time. So I appreciate anybody who manze, mi najua economy ni tough. Najua economy ni tough. So mi najua hata msi anasema wacha nitume kaso, wacha nitume kachweza, najua like it's a huge sacrifice and I really, really honestly appreciate you. So shout out to Enoch na Justin. I think those are the like nyinyi ndio the first people wenye mmeamua kusponsor hii platform na nimeka label zenu hapa zi run throughout the video. So thank you so much. Again, please, there is a number over there above the screen ama pia kwa description box in case unataka kuchangamka. Pia naelewa from my experience with content creation na nini, especially YouTube, mtu uamua kukusponsor ama kukutumia ama kutuma do ama kudonate, si mtu amekujua leo wala jana wala last week.
Ni mtu amegain value over a long period of time. Those are the people who like they feel okay, sawa. Anyway, I appreciate everybody. Tuone venye Ugadhe alisema. Aliambia sick, mimi nilipatanga plaque, nyinyi sasa ndio mnaipata ni nini? Okay, kama mna chain, kama mna bling kama hizi zangu msiniongeleshe. Acha tuanzie hii clip, acha tuanzie hii clip.
Marada macho anisa pige mboka yao venye wanajua. Ndo ataka kuni advice ni kama kuna mbling kama hizi. Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona?
Anasema blinga hizi nyinyi wase msijaribu kuni advice. Patelo anaweza ni advice lakini si kuhusu mziki, ni kuhusu hizi mambling. Okay?
Anaweza nipea tu advice kimaisha na
Sikia, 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 sikia tena.
marada macho anisa pige mboka yao venye wanajua. Ndo ataka kuni advice ni kama kuna mbling kama hizi. Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona? Anaweza nipea tu advice kimaisha, unaona? Hiyo naweza kubali. Lakini hauna mbling kama hizi, bado anataka kuni advice. Anaweza kulipia rent na mbling moja tu. Bado anataka kuni advice. Ndakulipia rent kijana.
Nitakulipia rent kijana na hii bling moja. Okay, nitakulipia rent kijana na hii bling moja. Kitu mimi najua among everything, hauendangi kulala na hizi vitu. Ukiendanga kulala unatoanga hiyo watch, unatoanga hizo drip, hizo nguo unasemanga unavaa experiment nini, hizo ma brand names unazitoanga ukienda kuoga, ukienda kulala you are a human being just like any other person. So hakuna shortcuts, hakuna shortcuts, hakuna, huwezi ringa na hizi vitu. Hizi ni vanity bro, hizi ni vanity. Chuma ni sawa, ni sawa. Na get iko na value kwa watu wengi, but cars, money, house, nini, hizo ni vanity. They make life easier, but they don't define you. Okay?
Ndapeleka manzi yako date na wewe na manzi yako na wapeleke date huko.
Ah, Toxic is wilding. Toxic amejaa. Toxic amejaa. Amewambia mkuje hapa.
Get over here!
Amesema guza mbwa tutajua tu mwenyewe ni nani.
Hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe. Still I'm standing my business, still I'm standing my business.
Still I'm standing my business.
Hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe.
Amesema guza mbwa tutajua mwenyewe bro.
Either way, sina mambo na msee. Ni kuongea tu, ni venye tu niligrow Kayole mdomo inazoeanga kuongea matope.
Wenye tu niligrowingi Kayole, mdomo imezoea kuongea matope. Oh shit.
Lakini sina mbaya mbaya juu. Marada macho anisa
Unaona hiyo live iko na 1000 people locked in. Hiyo live iko na 1000 people locked in, which means ni mse anaingia 5 minutes anatoka. Inamaanisha Lori Toxic anaingia live 5 minutes anatoka. Then guess what? Guess what?
wapige mboka yao venye wanajua.
Guess what? Nimwambia it's been reflecting upon his music, okay? Hizi ngoma ametoa the last 3 months zote zote ni matope. Venye amesema yeye amegruka Kayole, amezoea kuongea matope. Kama hauku notice venye ali release Euphoria, hakuipromote hata kwa feed yake, hakupromote kwa feed yake, alikuwa aliweka tu kwa stories akitembea. Unajua pia unajuanga time umeenda perform, unajuanga time unatoa kitu just for the sake of it, okay? Unajuanga time umetoa a project just for the sake of it. Mnakumbuka hii project yenye alifanya na Bridget? Verse yake ilikuwa ya ufala yani.
Dungia dungia, sahi hakuna dimesomo je naingia 5 months inakaa ka 5
Nikamwambia ni mambo ya J Blessing, ni mambo ya J Blessing. Na sasa Toxic
na ringi zinaniringia mnisa na kuimbia.
I keep loving more and more, more and more.
one more, more and more.
Even when my heart
Honestly, ude mimi na feel hiyo collab hata angetafuta Kinoti, hata angetafuta Mutoria, Angeenda pale tu Beer District ambia Mutori, ingia tu kwa hii project yangu, it could have been very very monumental, okay? As opposed to kutafuta ule msanii tu ana pop off akwekee verse. Kama ni msanii hata mimi ningekata AJ. AJ ndio AJ hujua kupika ngoma kama hizi zenye ni boy girl. AJ anaweza kupikia verse.
But you keep knocking at my door, at my door.
AJ angepika hiyo verse. Nani mwingine? Najua sidhani angefika bei ya Njerai. Sidhani angefika bei ya Njerai. Sidhani angefika bei ya Njerai. Njerai ako busy sana, ako busy sana. Kuna ile project ingine pia Toxic alitoa. The Bad Flowers ilikuwa poa, ni Vida, ile Vida ndio ilikuwa mbaya sana. Vida ilikuwa mbaya sana. Ndika ka project kingine ka ufala step sana.
Wametense aliruka kitu hepa fala lihang kwa fence chimney kuna mavitu zimekoma kwa chest. Clean boy lazima
Na nikwambia ngoma it felt poorly recorded, poorly mixed and mastered. Nikwambia ina feel like a very bad song. Si msanii ametoka kutoa Backbencher or kina Hood, okay? Now alikuja akatoa Euphoria. Euphoria sasa ni ngoma ingine ya unugu yani. Euphoria ni ngoma ingine ya unugu. Anasema sina worry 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 mini warrior bro. Bro literally ran out of ideas. Bro literally
na inakuwa ni euphoria.
ran out of ideas. Unasikia hiyo rhyme scheme? Ah, zi bro. Sijui hata mbona mnakuja mnamchocha kwa comments. Ah, zi. Someone else has called out mixing and mastering ya hii Euphoria. Though nilifeel Euphoria ilikuwa ina sound a bit professional. Amesema mixing and mastering ya audio iko chini. Toxic should go back recording na Stevie producer wa Chinje. Okay? Okay? Mtu mwingine anasema tu semeni tu ukweli, mnitumie ngoma ni delete. I think ni kama ile ngoma ya Udem wa Bahati. Kuna msa alisema nilichezea dogi zangu hii ngoma zikasikia njaa ama zikakufa. Wori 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 wori.
Sina worry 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 worry.
Sikia hiyo hook. Wori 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 mini
Sina worry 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 mini warrior. Wana boronja sana tukipatana inakuwa ni euphoria.
inakuwa ni Euphoria.
Sijakaza na bado na waroria. Bad mind na wakulia mashauri wao. Boronja mtandao finyiwa kwa ground.
Anyway, I keep saying ukiona ngoma imehit, ukiona ngoma inaplayiwa, ukiona ngoma inapata views sana, ni juu ya repeat listens, okay? Hii ni ile ngoma msinifano Toxic akikuja icheze mara ya kwanza, hata icheza tena. And guess what? The algorithm registers that. Algorithm ikiona hauku rewind kusikiza hii part tena, haukurudi kuiwatch tena after 10 minutes, kesho kesho kuta wanairigad, okay, hakuna haja to suggestive hii ngoma kwa wase wengine wenye walikuwa interested na hii type of content. So this is another bad project that is reflecting upon Toxic's kiburi, okay?
Worry worry.
Instead of kukaa akienda live kuambia Wanisa bro, hamkufanya hizi, mnataka kuni advice sana na mna hizi mbling kama zangu, okay? Instead of the nigga going to the studio and putting in extra work, okay? Yako focused on kuonesha wasi wengine, yako focused on kuonesha wasi wengine, ndio maana mko chini na mimi niko juu yenu. And guess what? Guess who else did something like this? Yako kwa musician lakini alifanya kitu kama hiyo. That was our nigga by the name of Khalif Kairo. Okay? Ile time unafeel uko na success, unaanza kufeel okay, sasa acha nioneshe watu wengine, mimi ndio niko juu yenu, nyinyi ndio mko chini. Bro, the world records. Dunia inaandikanga hizo vitu na haitasahau, itakuja kukumbushe, okay? Okay? Now, I have a very solid point. Okay? Mlidhani mimi sinanga content, bro. Mimi niko na an overload of content. Sasa analytics za Toxic zimeanza kushuka, zinaanza kurudi, zinaanza kustabilize. Si niliwaambia zitashuka, hizo namba zinashuka, zinashuka, zinashukanga pole pole. Toxic Lyrikali ananitanga ti juu Lyrikali ni long name, okay? Hizo numbers zimeanza kushuka. He picked, I hope, oh, okay, wacha niwasongeshe screen, wacha niwasongeshe screen, sitaki kukaa kufanya hiyo kazi kwa editing, okay? So these are the stats for Toxic, okay? Okay? Okay?
He's currently at 290K subs on YouTube. Last 30 days gained 25K subs. Mnaona mbona anaambia wasee msini advice. And then last 30 days he's gotten 6 million views. Okay? I keep me insist views, they're not everything, but they count up to something. They add up to something, but views si kila kitu. Endelea kuchase views. Uzuri utalearn we mwenyewe at the end of the day. So views si kila kitu, but Toxic peaked at 11 million in August 2025. Wacha niwasongeshe hii stuff hapa, okay? Ndio graph, ndio graph, ndio graph, ndio graph. Okay? Nika April alikuwa amefika 4M. Na hizi stats zake si unaona zilianza kupanda from October 2024, November. November ndio alireleasingi Chinje. Na uzuri, one positive, very very, mimi si mse wa kuongelea zile vitu mse hajafanya. One of the most commendable things naweza sema ni that he's consistent na hajaribu kureplicate, hajaribu kutengeneza backbench ingine, hajaribu kutengeneza Chinje ingine ama hood. He's kinda experimenting and staying original. Okay, yes, mse ananyamaza 2-3 months ndio release project. Hapana, he's following up. Yeye ana follow up after kitu imework vizuri, si ati yeye anaenda anaketi anaanza kubarizi. No, he's putting out content na that's a win already. Okay, January 3M, March, April akafika 4M, May akafika 2M, 3M, just under 3 million. Zikapanda June, July, August zikapeak, zilipeak during August.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Let me tell you.
All right. Let me tell you something. Let me tell you something. Wait, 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 wait.
Tulia. Tulia, tulia, acha nikushow. Okay, August was his best performing month. Hapa ndio alifikisha namba za Mario double O at the end, Mario wa TZ. Ndio maana alikuwa anasema by the mimi sifanyi collab na ase. August he peaked at 11.8 million views. That is just under 12 million people on YouTube, okay? Sasa September zimeshuka, zimetoka just under 12 million views. September zimekuja hapa around 7M, okay? Sasa zita stabilize, zitakuja zitahitaji zishuke 5M, 3M, 2M slowly, okay? Now, kama hauelewi the significance of these stats and why these stats are like some fuck you numbers, Bien hajaifikisha kitu kama hiyo. Nashukuru tumepata channel ya Bien, ndio yenye amelalia nyasi. Ndio hiyo, ndio hiyo. Tumepata channel ya Bien. Bien hajaiona numbers kama hizo. Na pia sitaki kusearch za Sauti Sol cause hizo zitakuwa kinda unfair, zitakuwa kinda unfair, zitakuwa kinda unfair, okay? Bien last 30 days is doing just under 2M. Bien peak imekuwa 5 million monthly views. Wacha niwasongeshe hii screen hapa, sitaki mambo za kuedit later on, okay? Bien, he peaked at July 2025, and I think ni after history, all my enemies are 5 million. That was Bien's highest number, 5 million. Okay, that is July. Now this is a singer. This is a singer. Singers wako very marketable. Currently September he did 3 million views. Huo ni Bien, okay? Sasa hiyo 3 million ndio vitu za Toxic zitakuja zistabilize. Sitaki kusearch Sauti Sol cause zitakuwa bit unfair. Sitaki kusearch Khaligraph ama Octopizzo juu asi ununua views sana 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 sana. Sitaki kusearch kina Octopizzo ama kina Khaligraph juu asi hununua views sana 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 sana, okay? Hizi I think huyu boys anafanya numbers za Mwaf, anafanya numbers za Iko Nini Podcast. Acha tuone. Iko Nini Podcast is doing 3 million views, just under 4 million. His highest, na hii ni Iko Nini, okay? Nakwambia Iko Nini, his highest this year zimekuwa March, which was around 4M, na tena around July. In your time tulienda maandamano, yes, he really did. Mwaf, Baba Suluhu alifanya content mob around his time. Anyway, that's it. That's what's about Toxic. Toxic. He's enjoying this run. Again, si ali perform Blankets. Next year, sidhani atakuwa kwa lineup, kutakuwa na msanii mwingine. Or wacha tuone, mi sitaki kuweka a cloud or a roof over the level of success that he can attain, but I think Honestly, I do think that is I may get carried away and it's kind of valid. It's kind of valid, but history ya kuingia mneti, kuingilia Wanisa, it usually doesn't end up well from the patterns. Khalif Kairo alikuwa anafanya vitu kama hizi. Unapata do, unapata success, unataka kuonesha watu wengi life yenu ni shiti, life yangu ni lit. Enda ukaflosia watu wengine wako na do. Acha kusumbuana na kubishana na watu wengine, other citizens. Sisi watu wengine, sisi ndio masupporter.
Venye wanajua.
Sisi ndio listeners wako.
Mtu ataka kuni advice mi kama kuna mling kama hizi. Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona? Anaweza nipea tu advice kimaisha, unaona? Hiyo naweza kubali. Lakini hauna mling kama hizi, bado anataka kuni advice. Na naweza kulipia rent na mling moja tu. Bado
Ah, naweza kulipia rent na bling moja tu.
anataka kuni advice. Ndakulipia rent kijana.
Naweza kulipia rent kijana. Mdomo imezoea
Ndapeleka manzi yako date na wewe na manzi yako na wapeleke date huko. Either way, sina mambo na msee. Ni kuongea tu, ni venye tu niligrow Kayole mdomo inazoeanga kuongea matope.
kwenye matope. Okay, if I was Tipsy G, mi najua mali Tipsy G yako sahi. Bro, Tipsy G is just getting shot. Whoa! Revive that nigga, revive that nigga, revive that nigga. Hey, tuonane next round. Mi siko free, siko free.
Disco free kunwani do alibad na rauka 4 juu ya madawa na tembea slow kwa stu mabanga na draw bolo na hit na dobo mekram mpepe na day confirm na dai shorobo kwa drum.
Naroka 4. Mbona na hit na dobo mekram. Na dai shoropo kwa drum. Anyway, enjoy the public holiday. Hata sijui ni gani, si ni Mashujaa Day ama ni gani hii ya 10th October ama ni Huduma Day ama ni gani? Anyway, mi sinanga, ni venye tu sinanga public holidays, sinanga weekends, sinanga public holidays. I work every day, any day, any time. That has been my life for the last 10 years plus. Sijuangi Friday, sijuangi Saturdays, sijuangi Sunday, sijuangi public holiday. Like hakuna difference. I'm putting a work every other day.